Ninamshukuru Mungu kwa nafasi na fursa ambayo amenipa tena ya kuweza kuwepo mahali hapa kama mtumishi wa Mungu alivyosema, Mchungaji Akio, kwamba tulikuwa mahali hapa kuanzia Jumatano na tulimuona Mungu kwa jinsi ya tofauti. Hebu kama kweli Mungu alikuwepo nisikie kelele. Tulimuona Mungu na alihudumia, na pia leo atatuhudumia kwa jinsi ya tofauti. Haleluya sana. Kama alivyosema, naitwa Mchungaji John Nengala wa kanisa la Maranatha, natoka pale Kimara King'ongo, lakini pia mimi ni mzaliwa wa hapa hapa kwenye kanisa hili. Amen. Jina la Bwana barikiwe sana. Miaka 31 iliyopita ndio nilijiunga na kanisa hili, kwa hiyo nimekaa muda. Haleluya sana. Na pia nimeoa na mke mmoja mwanamke. Amen. Na niongea naye asubuhi ya leo, anawasalimia na wanaendelea na ibada kule, tumtukuza Mungu kwa ajili ya hilo. Haleluya sana. Mungu atujalie watoto watatu, tunamtukuza Mungu kwa ajili yao, na wote wako shule, wako boarding sasa hivi, tubaki wawili tu nyumbani, lakini Mungu ni mwema. Haleluya sana. Nishukuru tena kwa ajili ya askofu kwa kunipa nafasi ya kuweza kusimama. Tulipanga semina hii mwaka mmoja uliopita, kwa hiyo iliendelea kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kunipa nafasi hii. Wako walimu wengi wa ndani na nje ya nchi wangeweza kuja, lakini Mungu aliona vyema kupitia askofu niweze kusimama mahali hapa. Haleluya sana. Lakini pia mchungaji msaidizi, mshukuru pia mama askofu, wazee wa kanisa na pia washirika wote kwa ujumla kwa kuombea semina hii, hata kwa kuja na kwa kujitoa kwa hali na mali kuhakikisha kwamba semina hii inafanikiwa. Mungu awabariki sana. Haleluya. Kwa siku nne nilizokaa hapa, nashukuru nimekula vizuri, nimelala vizuri, hakukuwa na shida yoyote. Moja ya karama ambayo naipenda sana, sijui kama wengine wanaipenda, ni karama ya kula. Haleluya sana. Ya kula vizuri, hiyo ni karama naipenda. Haleluya sana. Mara moja moja nipata nafasi ya kula basi nakula. Amen, amen. Na hapa nimekula vizuri sana. Kwa hiyo Mungu awabariki sana pale ambapo mmetoa. Amen. Basi sema amina basi. Sema amina tena. Haleluya sana, haleluya. Nimefurahi sana kwa sifa nzuri na ibada nzuri, na naamini kwamba Mungu atatuhudumia kwa jinsi ya tofauti. Leo kutakuwa na mto usioweza kuvukika. Nasema kutakuwa na mto usioweza kuvukika. Najua muda ni mfupi sana, lakini Mungu atanisaidia na sitaweza kurudi sana nyuma huko, lakini naamini tuna rekodi zipo, unaweza mkapata, na pia kitabu nitaandaa kitabu kinaitwa Roho wa Uzima, ili yale ambayo sijafundisha mambo mengi sana utapata kwenye kitabu, lakini kitabu cha Hongera kwa Kuokoka ina kasehemu kadogo ya hiyo Roho Mtakatifu unaweza ukapata, na nina vitabu vichache pia. Kabla sijahubiri, ningetamani kama utaweza kuunga mkono kusupport kazi ya Mungu. Nisirudi na hizo vitabu Dar es Salaam. Haleluya sana. Kwa kama unataka kwa haraka tu utanyosha mkono pale ulipo, alafu watakuletea kitabu, alafu utaweza kuunga mkono kazi ya Mungu, alafu nitahubiri. Haleluya sana. Kama unahitaji kitabu nyosha mkono, alafu watakuletea. Viko kule, wanavyo vitabu vya kutosha, vichache niseme. Kama upo unahitaji ni shilingi 15,000, unaunga mkono kazi ya Mungu. Kama uko nyosha mkono, alafu nitahubiri. Haleluya sana. Jina la Bwana barikiwe sana. Yupo mtu anayetaka sana, najua mwishoni tunaachilia neema ya Mungu, tunaendelea. Yupo mtu, kama yupo mmoja unataka vitabu vipo, utapata na Mungu atakubariki. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya sana. Mpigie tena Bwana makofi kwa ajili ya hilo. Mungu ni mwaminifu. Haleluya sana. Vitabu vinakusaidia kukumbuka vile ambavyo umejifunza, na mimi nimekuwa nikinunua vitabu na vimenisaidia hapa nilipo unavyoona, ni kwa sababu pia kusoma vitabu, kusikiliza mahubiri, unakuta unapata maarifa. Anasema ukitaka kumficha Mwafrika kitu, weka kwenye kitabu. Unapoweka kwenye kitabu, Mwafrika yeye hataki kusoma, lakini ukisoma kuna baraka za kusoma kitabu na vitakupeleka hatua nyingine. Na sio kitabu tu, hata kusoma Biblia. Kanisani kwetu tuna changamoto ya kusoma Biblia.
yote kwa mwaka huu, kwamba tunahakikisha kwamba mwaka mzima tumesoma kitabu cha Biblia tumekimaliza. Na mimi nimeshamaliza sasa Agano Jipya na vitabu vichache vya Agano la Kale. Inakusaidia kuweza kukua. Watu wengi hawataka kusoma. Kusoma ndicho ambacho kitakusaidia. Kwa hiyo nakupa pia challenge ya kusoma Biblia, nakupa challenge ya kusoma vitabu. Mwambie mwenzako unaendeleaje? Mshike mkono mwambie unaendeleaje? Are you good? Uko vizuri? Amen. Haleluya sana. Sasa niseme tu kwamba kwa muda mfupi ambao niko nao, naona ni muda mfupi sana. Nimezungumza Roho Mtakatifu. Inasema ni kambi ya Roho Mtakatifu. Ndio kichwa kikubwa cha Baba Askofu alipewa ufunuo huo kwamba hii ni kambi ya Roho Mtakatifu. Maana yake kujifunza na Roho Mtakatifu kutembea kwa jinsi ya tofauti, na tumemwona kwa jinsi hiyo. Lakini kichwa kikubwa kinasema Roho wa Uzima, ambayo nikwambia ni kitabu kingine tunachokiandaa. Alafu kichwa cha chini kidogo tukawa tunasema ni kwa nini ni muhimu muamini kubatizwa, kujazwa, kuongozwa na kutembea katika Roho Mtakatifu. Kwa hiyo hicho ndio tumetembea nayo, lakini sasa kule kuna vitu vingi ambavyo vipo sasa kule ndani ambao tuweza kuvipitia, na tulitembea tukasema Roho Mtakatifu, tukasema tutumia neno ile ruach kwa Kiebrania ikimaanisha ni sawasawa kusema ni roho, sawasawa na kusema ni upepo, ni sawa na kusema ni pumzi ya uhai. Kwa hiyo tulipitia tukaona, lakini pia tukapitia maneno mengine ya Kigiriki ambayo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na nguvu, ambao sasa nitapata muda wa kurudi sana huko, lakini anasema mtapokea nguvu akishapokea Roho Mtakatifu juu yenu. Ile neno nguvu imetafsiriwa karibia mara sita. Mojawapo inasema dunamis, maana yake ni ile nguvu ya kutenda miujiza. Jina Bwana libarikiwe sana. Lakini tukaangalia pia nguvu nyingine ya anarchy ambayo ni ya mwisho tuzungumzia, ile ni msukumo wa ndani ambayo inakuchochea kufanya vitu bila kulazimishwa. Kwa hiyo tulipita huko tukaangalia, lakini pia tukapita tukaangalia kwamba Roho Mtakatifu ni nani. Nikasema Roho Mtakatifu ni nafsi hai ya Mungu anayekaa ndani yetu. Yeye sio nguvu, bali ni nafsi hai ya Mungu anayekaa ndani yetu. Kwa hiyo tukapita tukaangalia, lakini pia jana tukaangalia sasa kwamba tukaangalia upako ni nini na karama za Roho Mtakatifu. Tukaangalia upako na tukazungumza, na nikatoa pia tofauti kati ya karama na pia tofauti ya talanta au vipawa. Kwa hiyo nikasema kwamba kama vile karama unapewa na Mungu, lakini talanta kila mtu anayo, au kipaji kila mtu anayo. Kwa hiyo jana ndio tulizungumza pale, na sasa nikawa naendelea na karama na nikaeleza umuhimu wa kuwa na karama. Sasa nikataka leo tuangalie kuna karama 9 za Roho Mtakatifu ambazo zimegawanyika kwenye mafungu matatu. Kama unaandika, alafu nitagusa kidogo fungu la mwisho. Karama za Roho Mtakatifu zimegawanyika katika mafungu makuu matatu. Na fungu la kwanza ni karama za nguvu. Kama unaandika zile karama za nguvu, maana yake pale kuna uponyaji, kuna miujiza na imani. Zile tutasema ni karama za nguvu ambazo sitazungumza leo. Alafu kuna kifungu kingine ni karama zile za uvuvio ambapo tunasema ni ile kupambanua lugha iko pale, neno la maarifa na neno la hekima. Hizo ndio zile za uvuvio au ziko zimegawanyika pale, na yenyewe sitazungumza, lakini nataka niende kwenye karama za semi ambayo ni kunena kwa lugha, unabii na kufasiri lugha. Lakini leo nitaongelea moja tu ambayo ni hiyo ya kunena kwa lugha, kwa sababu lengo kubwa la semina hii ni kuweza kuchochea kwamba watu waweze kunena na kujazwa na Roho Mtakatifu. Nilishasema nitakuja tofauti ya kujazwa na tofauti ya kubatizwa. Na nataka nikwambie kama wewe uko mahali hapa na kama wewe ni Mpentekoste na leo ni siku ya sherekea siku ya Pentekoste, maana yake tunazungumza ambapo Roho Mtakatifu alipomwagika na wale wakanena kwa lugha. Kwa hiyo najua kwamba kuna watu wana ideology tofauti au mafundisho tofauti, lakini sisi kama Wapentekoste tunaamini kwamba kunena kwa lugha ni kitu ambacho ni cha muhimu na kina faida utakwenda kuona. Haleluya sana. Kwa hiyo tukaangalie sasa kwa kifupi, kwa nini maana ya kunena kwa lugha au hiyo karama. Kunena kwa lugha tunamaanisha ni kusema kwa lugha isiyojulikana kwa msemaji kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Amen. Kusema kwa lugha isiyojulikana kwa msemaji, hata kwa wale wanaosikia wakati mwingine, kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Hiyo ndio tunazungumza ni karama ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tunaponena kuna watu wengi wanasema hiyo ni lugha ya mapepo. Hiyo lugha ni ya Roho Mtakatifu. Kuna mahali Paulo akasema kwamba mtu hawezi kunena kwa Roho Mtakatifu, akasema Yesu amelaaniwa. Kwa hiyo nataka uelewe kwamba wewe ulioko mahali hapa, kama ni ya mapepo tutajua, kwa sababu ya karama ya kupambanua lugha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo tunaona mfano kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya pili mstari ule wa 4 kwamba walinena. Naomba nisomee pale mtumishi wa Mungu kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya pili pale.
2:4 anasema wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kunena kwa lugha nyingine kama Roho alivyowajalia kutamka.
Hebu sema wote wakanena. Nataka tushirikiane. Sema wote wakanena.
Wote wakanena.
Jamani, ni wangapi? Wakanena kama Roho alivyowajalia kutamka. Kwa hata leo waumini wanaweza kunena kama Roho anavyowasaidia kutamka. Kwa hiyo ukiandika pale Matendo ya Mitume sura ile ya pili 1 mpaka 4 utaona walinena wote kwa lugha mpya. Lakini kitabu cha Marko, andika Marko 16 mstari wa 17, Yesu alisema kwamba ishara hizi zitaambatana waaminio. Mojawapo alisema watanena kwa lugha mpya, kwenye ile 16:17 watanena kwa lugha mpya. Lakini Matendo ile tuangalia pia Matendo 10:44 45, Matendo 4:45. Hebu pale Petro alikuwa anahudumu, Roho wa Bwana akashuka. Hebu soma pale tena, nataka tuangalie. Soma pale Matendo ya Mitume 10:44 45. Kama utaangalia kwamba walipoweka mikono juu yao walinena, lakini hapa hata hawakuweka mkono, lakini wote wakanena kwa lugha. Amen. Jina la Bwana libarikiwe sana.
10
44
44
10 44 45.
Petro alipokuwa akisema maneno ya hayo, Roho Mtakatifu akawashukia wote waliolisikia lile neno, na wale waliotahiriwa walioamini wakashangaa watu wote waliokuja pamoja na Petro, kwa sababu mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu.
Haleluya, haleluya. Hebu sema mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Sema kwa sauti, sema kwa mataifa nao wamemwagiwa kipawa cha Roho Mtakatifu. Yaani kile kitendo kikamshangaza, kikawashangaza akina Petro na wale waliotembea, maana walijua kwamba Roho Mtakatifu ni wa kwao. Lakini Mungu akaachilia na kitu ambacho Mungu alifanya pale, naomba nisikilize. Petro asingewaombea wale waliojazwa Roho Mtakatifu, kwa sababu alikuwa ni binafsi na alikuwa amejaa ubaguzi. Kwa hiyo Mungu akaenda mbele yake, akati anaongea wale wakaamini, na wale ndio watu wa kwanza ambao waliokoka bila kuombewa sala ya toba, wakaamini, alafu Roho Mtakatifu akashuka. Haleluya, haleluya, akawajaza wakashtuka. Lakini Matendo ya Mitume hatutasoma 19 mstari wa kwanza mpaka wa 7, wanafunzi 12 kule Efeso, Paulo alipokutana nao akauliza, je, mlipookoka, mlipoamini, mlipokea Roho Mtakatifu? Wakasema hata kusikia hatujasikia. Na wakasema kitu hicho hatujawahi kusikia, walifikiri Roho Mtakatifu ni kitu. Kwa hiyo unaona kwa tulivyozungumza ambao walikuwepo, tumeona kwamba kila mtu akiokoka ilikuwa ni muhimu kuwaombea ubatizo wa Roho Mtakatifu ni muhimu sana. Kwa hiyo tunapoomba kwa kunena kwa lugha tunajijenga nafsi zetu pia na wengine. Haleluya sana. Kwa hiyo unajenga nafsi yako. Kwa hiyo ni muhimu sana. Na kile unachokiomba tunaweza kuangalia, tunasema kwenye lugha ya maombi hata mapepo hawezi kujua kama ni lugha ya maombi. Hata wewe mwenyewe unaweza usijue unachokiomba, lakini Mungu anajenga. Ndio maana ni muhimu sana.
Watu wanene kwa lugha. Na shetani kugundua hili anataka kusababisha watu waone kunena kwa lugha ni jambo la kawaida. Ni kawaida tu, ukiomba usipoomba ni sawa, usiponena ni sawa. Lakini nataka kwenye semina hii kama nikuambie kwamba ni muhimu. Haleluya sana. Na mimi nimeona kwamba kuna umuhimu wa kunena na nena. Na Paulo ukitaka kuona huko mbele alikuwa akinena kwa lugha. Haleluya sana. Hebu soma Wakorintho wa kwanza 14 mstari wa 2 na wa 4. Karibu mhubiri mwenzangu.
14.
2:4.
Ufuateni upendo na kutaka sana karama za rohoni, lakini zaidi kwamba mpate kuhutubu. Maana yeye anenaye kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu.
Haleluya. Hapo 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 hapo. Maana yeye na angalia, anayenena kwa lugha anajijenga nafsi yake, asemi na watu, anasema na Mungu. Haleluya sana. Kwa hiyo unaponena, na mimi niseme, naomba unisikilize. Sisemei kunena kwa lugha ambayo umekariri. Chakwambia ukisema tu hata jina la Chandra, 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 unaweza na wewe ukawa umenena kwa lugha. Unajua kusema Chandra, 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 wanakutajaga Chandra, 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 Chandra. Sasa hiyo sisemei hiyo. Yaani pale ambapo umemaanisha, kama unanena katika Roho Mtakatifu, kama wewe unanena na Mungu, maana yake uangalie kitu kingine, upo katika utukufu wa Mungu. Na hivyo ndio tunachokitaka. Kama ile Pentecost irudi katika watu wa Mungu. Haleluya. Kama unajenga unajichaji mwenyewe. Kwa hiyo usiwe kwa kuuza kunena kwa lugha. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kwa sababu ya umuhimu huo, Mtume Paulo alinena kwa lugha zaidi ya Wakorintho wote. Soma 14:15. Utaona pale. Nataka nijenge msingi na Mungu anisaidie, muda wetu ni mchache. 14:15. Uwe hapo kwenye hiyo hapo 14:15 hapo. Kama alinena kwa lugha Paulo ambaye ameandika nyaraka 13. Alikuwa mtume, lakini sikia anachosema pale. Karibu. Anasemaje?
14:15. Imekuwaje basi? Nitaomba kwa lugha, tena nitaomba kwa akili pia. Nitaimba kwa roho, tena nitaimba kwa akili pia.
Ndio. Haleluya. Nitakuonesha mstari mwingine anasema ananena kuliko wote. Lakini anasema nitanena, nitaomba kwa akili na nitaomba kwa roho. Naomba nisikilize. Kunena kwa akili ni kama unaomba, unafahamu unachoomba. Mungu naomba mbariki mume wangu. Mungu naomba mbariki mke wangu. Hiyo ni kunena kwa akili. Lakini kunena kwa lugha, kwa roho, maana yake unaingia rebo shakarababa huko, ile mkongo unaomba. Sasa wewe hujui pale Mungu anaombea nini kwa mume wako, au unakuta hata Mungu amwombee mume wako wakati Roho Mtakatifu anaombea shida zako, anaombea matatizo yako, anakuombea rehema kwa Mungu. Kwa hiyo ndio ni muhimu sana kunena kwa lugha. Kwa hiyo nataka nilete kama hakuna yeyote ataona ni kawaida, kama nisiponena ni sawa. Hiyo hapana. Lazima Mungu akusaidie. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo Paulo alinena kwa lugha. Haleluya sana. Sema amina, sema amina. Sema amina tena. Hiyo 14 mstari wa pili sema, maana yeye ananena kwa lugha hasemi na watu, bali husema na Mungu. Maana hakuna asikiaye, lakini anena mambo ya siri katika roho yake. Bali anayehutubu asema na watu maneno ya kuwajenga na kuwafariji, kuwatia moyo. Yeye anayenena kwa lugha hujijenga nafsi yake. Kwa hiyo ni muhimu sana watu wanene kwa lugha. Ni muhimu sana, usikuwe kawaida, hapana. Ukisoma ile 14:18 ule mstari anasema, namshukuru Mungu, wewe ni Paulo, ya kuwa nanena, haleluya, nanena kwa lugha zaidi ya ninyi nyote. Hapa ingekuwa ni leo tungesema Paulo alikuwa anajisifu. Jamani, huko sio kujisifu. Naomba mnijibu, sio kujisifu jamani. Anasema namshukuru Mungu. Hebu tuseme kwa pamoja wote. Sema namshukuru Mungu ya kuwa nanena kwa lugha zaidi ya ninyi wote. Haleluya. Kaya ananena kwa lugha zaidi ya Wakorintho wote. Maana yake, lakini alikuwa anazungumza akiwa kwenye sehemu yake ya siri, sio labda pale kanisani anatumia muda, lakini alikuwa ananena kwa lugha. Kwa Ni muhimu sana. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni karama ya muhimu ambayo Paulo alikuwa ametilia mkazo. Nami nimekuja kutilia mkazo asubuhi ya leo kwamba kunena kwa lugha ni muhimu. Haleluya sana. Anasema kwenye 8:26 Warumi, 8:26 Warumi anasema kadhalika Roho naye hutusaidia katika udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi tupasavyo, lakini Roho mwenyewe, haleluya, hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Sijui kama ulishawahi kuomba kwa kuugua, yaani Roho akaugua ndani mwako. Hiyo kitu ndio maana wa Pentekoste tuliitwa ni dini ya kulia. Kama Roho Mtakatifu anaugua ndani mwako, kama kuna kitu anachokiombea anaugua ndani mwako, ile lugha, kuna upako, ndio tabia tuzungumzia ule upako. Maana yake kuna nguvu unaponena haitoki kawaida tu. Ndio maana nikasema kwamba mtu anayeomba kwa akili, inawezekana ukaomba kwa akili masaa mengi, lakini mtu ambaye ananena kwa lugha, kama kweli umejiachia katika Roho Mtakatifu akaanza kunena, unaona wakati mwingine masaa yanapita, masaa 3, masaa 4, masaa 5, masaa 6, masaa 7, huko tu katika Roho Mtakatifu, hauchoki, unaomba, yani utukufu wa Bwana ukitoka pale, wewe sio wa kawaida, upako wa ajabu, milango inafunguka, baraka za Bwana zitakuwa juu yako, magonjwa yanaondoka yenyewe, kwa maana Roho Mtakatifu anaomba, anajua kuomba kwa ajili yako kwa kuugua kusiweza kutamkwa. Yeye ndo ana uchungu zaidi, anatuonea shauku. Na mimi natamani kwa jina la Yesu kwamba asubuhi ya leo watu wakapokee hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu, hata kama ulikuwa unanena ukanene zaidi. Haleluya! Kama Roho Mtakatifu akaugue kwa ajili yako, augue kwa ajili ya taifa la Tanzania, augue kwa ajili ya kanisa la mahali hapa, augue kwa ajili ya watu ambao hawajaokoka, augue. Haya ya. Ninatamani hiyo ishuke ndani yako leo. Haleluya! Kama unaweza kuomba, Roho Mtakatifu anaomba. Nilisema juzi, nilisema mahali hapa, sio mahali ambapo utasema omba. Omba, nikasema wengine wanaangalia feni wakati wa maombi, ni wakati mgumu sana kwa watu wengine, lakini Roho Mtakatifu anapokuwa juu yako na unaponena kwa lugha, unaweza kushangaa kwamba unaweza kuomba kwa haraka. Haleluya, kwa muda mrefu, kwa masaa mengi. Haleluya sana. Sasa tofauti nilishazungumza nikasema kuna tofauti ya kubatizwa na Roho Mtakatifu na kujazwa Roho Mtakatifu. Unapookoka unabatizwa Roho Mtakatifu na inatokea mara moja. Na hiyo ya kubatizwa na Roho Mtakatifu kazi yake ni kuzalisha tunda la Roho ndani mwako, kukuingiza katika mwili wa Kristo. Lakini unapokuja kwenye kujazwa Roho Mtakatifu, maana yake sasa Roho Mtakatifu anakuja kuachia vipawa, kuachia karama, kuachia huduma ndani mwako. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya hizo. Kwa hiyo sio kusema mimi sina haja ya kujazwa, nimeshabatizwa, kama nimeshaokoka, kama sina haja ya kunena kwa lugha. Kama nataka kusema kuna lugha, kuangalia kwamba kuna karama ya kunena kwa lugha na kuna lugha ya maombi ambayo unahitaji, haleluya, ili uweze kuomba masaa mengi. Natamani tuone mahali hapa, unakuja kwenye mkesha, watu wanashangaza. Mimi kanisani kwangu nisikilize, nimeshafuta kwenye ibada ya maombi na maombezi, hakuna kwaya kwenye kuomba ile ibada ya maombi, hakuna kwaya, hakuna sijui sifa, hakuna sijui, ni tukija pale ile lisali moja watu waingie kwenye maombi. Kwa sababu wakati mwingine tunasema ni maombi, lakini unakuta kwamba watu hawapati muda wa kuomba. Kwenye mkesha sasa hivi kuna nini kapuni, kuna chai, sijui kuna nini, kuna ushuhuda. Yaani unakuta watu hawapati. Ninatamani kwenye mkesha watu wanakuja masaa matatu na hakuna wa kuzuia, hakuna wa kusimamisha. Nasema mianzeni haitabakia jinsi ilivyo, Arusha haitabakia jinsi ilivyo, kwa sababu watu wanaomba, kila mmoja yuko busy, analia, anamwomba Mungu, anatamani ule uwepo wa Mungu utembee. Lakini ni shida, watu wanakuja ni wakavu, kwa sababu hauna ule upako, hujamwachia Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayetuwezesha. Ni rahisi, inawezekana. Kwa hiyo nataka Mungu achilie, tamani kama siku ya leo Mungu achilie hiyo roho, achilie kunena kwa lugha, sio kwa kawaida, sio kwa mazoea, bali katika upako Roho Mtakatifu. Hebu mpigie Bwana makofi kama unanielewa. Haleluya. Sema amina tena, sema amina tena, sema amina tena. Nataka amina kwa nguvu. Haleluya. Sema amina kwa nguvu, sijasikia amina yako. Haleluya. Kwa hiyo kumbuka kwamba ubatizo ni mara moja, ubatizo ni mara moja, lakini kujazwa ni mfululizo, ni kuendelea kila wakati Roho Mtakatifu akujaza. Haleluya sana. Sasa ukiangalia kwa makini, nataka niende kwa haraka kuchunguza kwenye Biblia kuna lugha moja, lugha za wanadamu. Andika pale, kuna lugha za wanadamu kama Kichina, kama Kiarabu, kama Kimasai, lakini kuna lugha za malaika, tutaangalia zote. Kuna lugha za kinabii, alafu kuna lugha ya maombi. Hiyo ndio watu wengi walikuwa hawajajua. Kwa hiyo kuna lugha ya maombi. Kwa hiyo kunena kwa lugha ni moja ya karama 9 zilizoachiliwa pale kwenye 12 mstari wa 8 mpaka wa 10 kama zimeachiliwa. Lakini sasa kama ile lugha ya maombi ndio kila mmoja anatakiwa awe nayo. Hiyo ndio nataka nisisitize ndani mwako. Sasa unaweza kunena kwa lugha za wanadamu, Matendo ya Mitume 2 mstari wa 8. Ila hizi lugha za wanadamu Mungu anaweza akaachilia, kama ambapo siku ya Pentekoste walinena lugha zinazoeleweka, watu walisikia. Na hata leo kuna watu ambao huko missionary wanafika mahali wanashangaa. Kuna mtu akashangaa ni mzungu, anaongea Kihaya, anashangaa ameenda sijui huko wapi, anaongea. Hata leo inawezekana, anaweza ukashangaa Mungu akakupa hiyo lugha ambayo inayoeleweka. Lakini kuna lugha za malaika, mtu anaweza kuwezeshwa na Roho Mtakatifu kunena lugha za mbinguni, lugha zinatumiwa na malaika. Ukisoma ile Wakorintho wa kwanza, nisomee Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza a, kama pale inaonyesha kuna lugha za malaika. Soma pale
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba iliayo.
hapo tu. Ninaposema kwa lugha za wanadamu na malaika, kama kuna lugha za wanadamu na kuna lugha za malaika. Jina la Bwana libarikiwe sana. Sasa nilisema juzi kwamba na watu wanajadili. Sasa unaponena kwa lugha, je, shetani anaweza akasikia? Huo ni mjadala. Lakini kama ni lugha ya malaika, ninaamini anaweza akasikia. Kama lugha za malaika, kwa sababu shetani alikuwa malaika. Kwa hiyo sidhani kama lugha yake ile lugha aliacha. Lakini tutaja kuangalia lugha ya maombi hawezi kusikia. Lakini kuna lugha za kinabii. Hapa unanena ujumbe wa nabii kama Mungu anapokuachilia. Kama tumefika kwenye unabii, utaona kwamba kama unaponena unashangaa Mungu anaachia neno la kinabii. Zamani tulikuwa tunaona sana ikitokea, mmoja akafika akanena rekesaka sesesese sesesese, asema Bwana aliyeniibia sufuria zangu arudishe, asema Bwana majeshi. Mwingine akasema yes tete, akasema wakina mama kuanzia leo. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani anazungumza msitumie vitunguu kupika chakula. Hizo huko umeshiba tu, umevimbiwa tu, lakini sio Roho Mtakatifu. Kama sasa, lakini neno ya kinabii unanena, Roho anasema na wewe, Roho anaongea, hata wewe mwenyewe sio lazima mtu mwingine tafsiri. Unaweza ukanena ukashangaa Mungu anakupa tafsiri. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo wewe unapungukiwa kwa sababu haujaenda kiwango, kwamba kuna lugha za kinabii ambayo anasema kama anayehutubu, na hata katikati ya kanisa unakuta wakati mwingine Roho anaweza akaachia hiyo, watu una utubu na watu wanajengwa, watu wanaimarishwa. Kwa hiyo ni muhimu sana. Wakorintho wa kwanza 14:29 utaenda kusoma pale. Lakini kuna lugha ya maombi ambayo tunazungumzia. Unaponena kwa lugha ya maombi hapa, hata shetani hawezi kusikia kile ambacho unachoomba, maana unaomba, roho yako inaomba. Hata wewe wakati mwingine hujui kama unaombea nini. Roho Mtakatifu anaugua, anasema msaidie aache kiburi, anasema msaidie aache tamaa, anasema Bwana epusha ajali. Kaya unashangaa unanena pale, lakini unaponena pia unajijenga mwenyewe, unajichaji, karama zinaanza kuachiliwa, huduma zinaanza kuachiliwa, ndipo ambapo upako unaanza kutokea. Nataka ukajaribu kama utaweza, funga siku 3, masaa 24, jitenge, nenda mahali, kama ni popote utaenda, kama ni mlimani, Kama nyumbani kwako masaa siku tatu unaomba tu pale, unakaa unaomba, ukitoka pale na kuambia utashangaa uwezo wa ajabu. Kama ni kwaya ikajifungia mahali siku tatu wananena, wanaomba kwa lugha, mimi nakwambia utashangaa yale yatakayotokea. Wazee wa kanisa wakasema, mimi nakwambia uamsho ni jambo ambalo linawezekana kama watu wataamua wakamtaka Mungu na nguvu zake. Hakuna muujiza, hakuna hapo, hakuna kitu kingine, ni watu kukaa kwenye maombi, watu wanaomba. Kuna kanisa moja ambao nimeenda nikatembelea, wana maombi masaa matatu, wanabadilishana masaa matatu, akiisha wanaondoka, wanakuja wengine. Alafu wana sehemu ambapo wametenga masaa 24, watu wanaendelea kuomba. Mimi nakwambia, kama nilivyokuambia, watu wanaomba wakati inapohubiri, kuna watu wanaomba. Usione tu kama viwete wanatembea, usione kama vipofu wanaona, utafikiri ni jambo la kawaida. Inahitaji mchungaji, inahitaji wazee wa kanisa, inahitaji washirika, inahitaji wanakwaya. Watu wakakaa pale maombi, wakakaa na nia moja, nakwambia yatatokea. Kazi yako ni kuangalia, kusema mchungaji ana upako. Upako hauna wewe, wewe ndio utachochea moto, na nasema katika wiki tunachochea moto, tunaachilia upako, tunaachilia mto usiopimika katika jina la Yesu. Tunaja sana amina, hata kama utake. Haleluya, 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 haleluya! Sema tena amina. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo lugha ya maombi ni muhimu sana, lazima uwe nayo, lazima uombe. Sasa sio kanaambia kwamba ni karama sijui ni nini, mimi sina. Kuna watu ambao wamejitoa wastaarabu. Aya, Pentekoste hakuna ustaarabu. Pentekoste ni fujo, haleluya, ni fujo, haleluya. Mimi nakwambia, mimi na mke wangu sasa hivi imekuwa ni tabu. Kuna siku anaamka ile saa 9 anakuja kunisumbua pale, anaomba, anasumbua pale kwa kitandani, anaomba baba baba baba, namwambia subiri kidogo, akila anaenda, mimi naamka, tunaanzisha fujo pale. Hiyo ni fujo nzuri, ni fujo inayopendeza, kwa maana tunaomba, tunataka tuachilie. Haleluya, haleluya! Hata wewe ulioko, acha ustaarabu, acha ustaarabu. Tunataka upako, tunataka uamsho. Tumechoka kusema tunakemea watu ambao labda wanasema mitume feki, manabii feki. Sikiliza, kama kuna feki lazima kuwe na original. Kama kuna feki lazima kuwe na original, lakini haitawezekana na jinsi unavyolala, haiwezekani. Sikiliza mpendwa, umelala hapo, mimi kuanzia saa 7 niko macho pale, naomba saa 7, saa 8, saa 9, saa 10, saa 11 niko naomba. Hatuwezi kufanana, hatuwezi kuwa sawa, haiwezekani. Nami nataka wote, haleluya, uachiliwe ndani ya watu, inawezekana. Alafu nasisikia usingizi, wewe unasinzia na umelala masaa mangapi? Ndio shida yako. Watu wote wanaofanikiwa wanaamkaga usiku. Wachawi waliofanikiwa wanaloga usiku. Umewahi kuona mchawi analoga mchana? Batazari, umemwona? Analoga mchana. Wote wanaloga usiku. Amen. Sasa muda wangu ni mfupi sana sana, nikafupi. Lakini nataka tu kwamba umepata kwamba Mungu aachilie kitu. Haleluya. Mwenzako unaendeleaje? Ningesema nataka tu mchungaji amalize. Mimi nakwambia na leo namuomba Mungu. Kuna watu watakaa hapa mpaka saa 8. Unashangaa huko tu unaendelea. Imekuwa kwaje? Watu wanasinzia, wamechoka. Hapo watu walalamika hamna. Ili kanisa tukiamua kama hili somo tukaifanyia kazi, haitoshi. Mimi nakwambia haitoshi. Watu wanakuja wenyewe. Dhambi watu wanatubu wenyewe. Nikwambia kuna mtu mwingine nikiwa kwenye maombi hivi hivi, kanaomba, naomba ndio maombi yanaachia uamsho. Yuko mama mmoja alikuwa anafanya mambo yake ya uzinzi, anafanya uzinzi, anafanya. Sasa siku hiyo niko kanisani, huyu ni mwingine, kwambia yule kijana, huyu ni mama anafanya uzinzi huko, anafanya hivi. Sasa ni maajabu sana. Sasa saa 12 nikasikia niondoke niende, kumbe na yeye saa 12 anatoka mapema kabla watu hawajamuona.
Haya, anatoka Ahmad, tunakutana huyu hapa. Hey, unatoka wapi saizi? Mbona nyumbani kwako ni huku? Huku unatokea wapi? Akanidanganya natoka mahali fulani. Akujua kama nina upako wa Roho Mtakatifu kama Petro. Haleluya. Nikaenda nyumbani saa 4 usiku, anakuja mwenyewe. Changanya, changanya. Nasikia kufa. Nimekudanganya. Nimefanya hivi na hivi na hivi. Sikiliza kwa jina la Yesu. Tunakuomba wanatubu wenyewe, wanakuja wenyewe. Kama ule uamsho, mtu hawezi kukudanganya, maana Roho Mtakatifu yupo, anaona. Akasema nimeona kama umeniona, kama unajua nachokisema. Wala hata nilikuwa sijui. Nikaambia haya tu, akatubu. Hiyo ndio kazi ya watu wakikaa wakaomba katika Roho. Jina la Bwana libarikiwe sana. Haleluya sana. Wangapi wako tayari leo? Wako tayari kuachilia hiyo nguvu ya Roho Mtakatifu? Wangapi wako tayari? Haleluya sana. Hebu nione mkono wako. Amen. Anasema nataka ninyi nyote mnene kwa lugha, lakini zaidi sana mpate kutubu, maana yeye utubuye ni mkuu kuliko yeye anenaye. Nataka ninyi nyote, Paulo anasema. Kwa hiyo ni muhimu sana usije ukajichanganya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sema amina. Mambo ya kuzingatia, afu tuombe. Mambo sita ya kuzingatia. Kunena kwa lugha hakujazuiliwa katika maandiko. Kwenye ile Wakorintho wa kwanza 14:39 hakujazuiliwa. Kwa hiyo mtu asikwambia kwamba kunena kwa lugha kumekoma, hakujakoma. Lakini pia jambo la pili ni muhimu kuzingatia utaratibu wa wakati wa ibada. Sio wakati labda nahubiri hapo nataka unene kwa lugha. Ni hapo hubiri unatakiwa una discipline. Kama sio wakati wa kuomba wote kwa pamoja, lazima tuwe na discipline, tuwe na nidhamu. Wakorintho wa kwanza 14 na mstari wa 40. Na jambo la tatu, kama kukihitajika kutafsiri, basi mtu mmoja anatafsiri, kusiwe na fujo. Paulo alikuwa ameweka mikakati hiyo 14 Wakorintho wa kwanza 27. Na jambo la nne, unaponena kwa lugha taka pia kutafsiri ili uelewe kile unachokisema, Mungu anasema nini kwenye maisha yako. Na jambo la tano, kwenye kusanyiko ni vizuri zaidi ya kuongea kutafsiri kuliko kunena kwa lugha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na jambo la sita, ili kanisa lijengwe, karama ya kunena kwa lugha lazima kuwepo mtu anayetafsiri. Ndio maana Bwana anasema nataka watu wa utubu, wa tabiri zaidi ya kunena kwa lugha. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kama ukiwa peke yako au kwenye maombi ya jumla, tukiachilia sasa hivi, kila mmoja anaponena kwa lugha ile haina shida. Amen. Haleluya sana. Naomba pale ulipo usimame kwa miguu yako. Sitaweza kusema mengi, nataka niombe. Tulishasema mengi siku ile ya Jumaa ngapi? Naomba nisimama kwa miguu yako pale ulipo. Sasa naomba unisikilize. Naomba praise and worship team wasogee hapa mbele. Naomba kama wewe haujawahi kunena kwa lugha kabisa, nitaomba na watu aina tatu. Naomba hiyo madhabahu isogezwe. Kama hujawahi kunena kwa lugha kabisa, naomba usogee hapa mbele. Praise and worship mkae upande ule, kaa pale. Kaa kwa pale. Kama hujanena kwa lugha, naomba tusipoteze muda. Haujanena kabisa kwa lugha ya Roho Mtakatifu, naomba usogee hapa mbele. Hii ni wiki ya Pentecost. Naomba usogee mbele. Hujanena kabisa. Tunanena wote. Hujanena kabisa, au neni kwa lugha ya Roho Mtakatifu. Naomba usogee. Akiona, naomba unisaidie kuongea kwa Kiswahili. Naomba nisaidie, mpe mic aongee kwa Kiswahili. Ongea kwa Kiswahili. Amen.
Wale ambao hawajajazwa Roho Mtakatifu kabisa, naomba wasogee. Kama yupo ambaye anajua hajawahi kunena kabisa kwa Roho Mtakatifu, mchungaji anaomba aje mbele.
Haya. Kumbe basi walikuwa wananielewa mpaka na Kiswahili. Sawa. Sasa tumejazwa, hivyo nataka kuomba na watu aina ya pili. Wewe ambao unaona una huduma ya maombi iko ndani mwako, sogea kwa hapa. Huduma ya maombi, sogea hapa. Huduma ya maombi, una huduma ya maombi, sogea hapa. Na wimbo utakaoimba ni kama ayala. Wale ambao una huduma ya maombi, sogea hapa. Una huduma hapa. Huko huko, sogea hapa, hapa hapa, upande huu. Hapana, huku karibu kabisa. Sogea na huko.
Una huduma ya maombi, sogea huku, sogea huku. Sogea huku. Na nataka niombe pia na watu wengine, unahisi una huduma yoyote ndani mwako, naomba usogee upande huu hapa. Una huduma, unahisi kuna huduma ya Mungu ndani mwako, sogea upande huu hapa. Hapa. Sogea hapa. Una huduma ya kuimba, huduma yoyote, sogea upande huu. Ni mwinjilisti, sogea hapa. Sogea hapa. Una huduma, na mimi naeleweka. Una huduma yoyote, sogea hapa. Una huduma yoyote, huduma ya utoaji, huduma yoyote, wakae upande huu hapa, kaa hapa. Naangalia tu upande huu, mkae kwa hivi hivi kama walivyokaa nyinyi, mkae mwangalie huku hivi kama hawa, lakini matenganisho. Sogea mbele. Amen. Weka mikono yako juu, kila mmoja, kila mmoja, weka mikono yako juu. Funga macho yako, kila mmoja aabudu na hao watu. Nyosha mkono wako juu. Atamani maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Kila mmoja abudu, usiangalie mwabudu kwa kumaanisha. Haleluya. Atamani maji ya mto. Baba, nafsi yangu ya kutamani. Nijaze. Haleluya. Nijaze. Ninaachia hiyo mkono. Ninaachia. Usishangae, usishangae.
Tunaachia neema, tunaachia neema, tunaachia neema, tunaachia neema, tunaachia neema. Bwana kupake mafuta, Bwana kupake mafuta, Bwana kupake mafuta, Bwana kupake mafuta, Bwana kupake mafuta. Rapa papa sapa rapa papa papa. Tunaomba kwa ajili ya watoto hao. Weka mkono wako juu, watoto, weka mkono juu, weka mkono, funga macho. Rapa sata rapa. Funga macho, funga macho, weka mkono wako juu. Baba, naomba kwa ajili ya watoto hao. Baba, naomba kwa ajili ya watoto hao. Shetani hatawagusa, shetani hatawagusa. Achia maisha ya watoto hao, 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 achia maisha ya watoto hao. Mungu ajaze nguvu, jana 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 nguvu. Achia watoto, achia watoto, achia watoto, jana nguvu, jana nguvu, jana nguvu, jana nguvu. Achia watoto, achia watoto, jana nguvu, jana nguvu, jana nguvu. Pokea karama, pokea karama, jana nguvu, jana nguvu, jana nguvu. Watoto wasogee, jana nguvu, jana nguvu. Achia watoto, achia watoto, nakemea kila kazi yako, achia maisha yao, ondoka, ondoka, achia maisha yao, achia, achia watoto, achia watoto, achia, achia maisha yao, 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 achia maisha, achia maisha, achia maisha, achia, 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 achia watoto, achia watoto, achia watoto.
Jina la Yesu, katika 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 jina la Yesu. Masomo yao yawaombea, vipawa vyao vinyanyuke, vipawa vyao, tia watoto wampende Mungu. Shetani hauna nafasi kwa watoto hao, achia maisha yao katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Haleluya. Shuka tena. Si. Abudu. Weka mkono wako juu, mwabudu Bwana. Usishangae. Kama si haleluya, haleluya. Shuka. Kama wewe ni mgonjwa, sogea hapa mbele kwa Mungu. Unahitaji maombezi, sogea mbele. Unahitaji maombezi, kama kama perebo. Unahitaji maombezi kwa jina la Yesu. Iachie uponyaji kwa kila mmoja. Uponyaji utembee, uponyaji utembee kwa jina la Yesu. Napomaliza maombi haya, naomba niombe na wazee wa kanisa, sogea tu mbele hapa. Wazee wa kanisa wote, nyosha mikono yako kule ulipo juu ya hao wanafanya kazi ya Mungu madhabahuni. Karabasataraba, karabasataraba, weka mikono yako juu, rabosete rekesekerebebe, kama ambavyo Musa akaomba akasema, Bwana chukua ile roho ambayo iko ndani mwangu, ule mzigo ambao uko ndani mwangu uweke ndani ya waliosimama na baba askofu, weka mzigo ndani mwao, wengine waweze kuona, waweze kuelewa, vipawa na karama na huduma zitokee ndani mwao. Wanaposimama wasio wa kawaida tena, wanaposimama aliyepo Bwana, nguvu yako ishuke juu yao. Mungu wapake mafuta. Sio kazi rahisi, lakini unaweza kuwasaidia. Roho Mtakatifu, naomba neema yako ndani ya mama huyu, hekima ya Roho Mtakatifu ikazidi kukaa ndani mwake, hekima yako hata afya yake inaleta mikononi mwako, urejeshe ujana wake kama tai. Kuanzia leo Bwana akakuone ni mama ambaye anatamani maombi, ni mama wa machozi. Baba, achilia nguvu juu yake. Inaomba roho ya hekima izidi kukaa ndani mwako. Mungu akakutumie kwenye kushauri, Mungu akakutumie kuwasaidia wanyonge. Inaachia hiyo mafuta ya neno la hekima, maarifa ya kimungu kuanzia leo kwenye maisha yako, na kila magumu yoyote unayopitia, kila changamoto yoyote unayopitia, hizo changamoto ziondoke, ili umtumikie Mungu kwa vizuri. Kila ugumu uachie karabasata. Mungu akusaidie. Inaona Mungu anaachilia upako wa pesa kwenye maisha yako. Unakwenda kukamata pesa ambayo hujawahi kushika. Inaachia hiyo neema, miradi, biashara, karabaseterebe. Inaachia utajiri juu yako, inaachia kwa jina la Yesu. Maana Mungu anasema ndio pango za kutengeneza utajiri na ukatumike kwenye kanisa hili. Mungu anapoweka pesa na huduma ambayo Mungu ameweka ndani mwako, inaona unaanza kuhubiri mitaani huko, kwenye mikutano mikubwa. Mungu anaanza kuandaa kipawa cha uinjilisti kinaachiliwa ndani mwako katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya mama huyu, inamweka mikononi mwako Baba, umemweka kwa ajili ya kina mama na wanawake, nami naomba kwa ajili yake Bwana, hiyo roho Bwana ya kusaidia wamama walioumizwa iachiwe ndani mwake katika jina la Yesu. Neema ya Mungu iwe juu yako, neema ya Mungu ikusaidie katika jina la Yesu.
Katika uongozi wako. Mungu akakutumia kwa jinsi ya tofauti katika jina la Yesu. Naacha neema yako juu yako. Haleluya.
Haleluya. Asante Yesu. Hebu endelea kumshangilia Bwana Yesu kwa makofi yako mazuri. Piga Bwana Yesu makofi na vigelegele na shangwe